Tabia ombi letu ni kwamba utakufa Yesu akiwa Bwana. Juu ukifa kama wewe ni mwenye dhambi unaenda jehanamu, lakini ukimpa Yesu maisha yako unatumaini kwamba utaenda mbinguni. That is the only assurance we have of life after death. So alikuja akaokoka kanisani, tukambatiza. And then we are Pentecostals, we believe in baptism by immersion, kama vile Yesu alibatizwa. So tulimbatiza na si yeye, hatukumlazimisha, mwenyewe aliamua kumfuata Yesu. And I can remember earlier in the last decade alikuwa anakuja kanisani tukiwa na mkesha wa vijana. Wenye hamjui mkesha ni ile usiku tunashika, tunalala tukiomba mpaka asubuhi. Na tukiwa huko usiku alikuwa anakuja na bado alikuwa mzee, hata nikidhani juu aliniambia siku moja kwamba alihusika katika vita vya pili vya dunia in 1939. Sijui kama aliwaambia hivyo watu wa jamii. So he told me a story that akiwa kwa meli between India na Africa walipigwa bomu, meli yao ikapasuka. So aliswimu mpaka Mozambique, alafu ndio akarudi Africa. So alikuwa anatupea tu story mingi kama hiyo, but ila kitu mzuri ilinifurahisha yake, we know that history ya mahali amepitia na historia vile mtu alimulinda, alikuwa amemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hata kanisani mahali tulikuwa tunafundisha wale watu wameokoka njia ya wokovu na Biblia, alikuwa anajitahidi na anakuja. Na kama hivyo Pastor Margaret amesema, alikuwa anajitahidi kwamba ataenda na ahubiri Injili, ahubirie mtu mwingine ndio aokoke. So imani yetu ni kwamba tuna imani, tunaishi tu kwa imani, tunaamini kama alishikilia uhusiano wake na Yesu hadi mwisho, tutampata mbinguni wenye tutafika huko. Na pia wenye hatujaamua kumpa Yesu maisha yetu, ninakualika siku ya leo, mpe Yesu maisha yako. Wokovu si dini. Kuna hata Wakristo hawataenda mbinguni juu hawajampa Yesu maisha yao. So okoka, mpe Yesu maisha yetu juu kama sasa hiyo miaka yote ameishi hapa duniani imefika mwisho. Hata kuambukwa tena hapa duniani, isipokuwa ile tutamkumbuka huyo mzee tulikuwa na yeye, lakini kumbukumbu lake akiwa uhai imeenda. Bali tunaamini kwamba wanaokufa ndani ya Yesu hawapotei, ni mwili tu tumebakishiwa hapa, roho imeshaenda. Kama ni mbinguni, hivyo tunaamini. Na mwenye dhambi pia akifa akiwa mwenye dhambi anaenda jehanamu. Kwa hivyo sisi tukiwa hapa kama kanisa, si ati ni uhusiano wa kutafuta huko na huku, ni uhusiano wa kweli wa kiroho na yeye, wa imani, tulishiriki na yeye, na tunawaambieni pole watu wa familia, lakini pia tunashukuru Mungu zaidi kwamba alimpa Yesu maisha yake. Juu aliniambia hata mwanzo yeye alikuwa Muislamu. Alikuwa Muislamu, aliishi Mombasa, lakini alipokuja Reverend, sijui unaweza kumbuka vipi alikuja kuokoka, lakini mimi kitu nakumbuka tu aliokoka na akakuja kanisani. Na unajua si watu wengi wanabadilisha dini yao, lakini yeye alihisi Mungu akimuita na hakufanya roho yake iwe ngumu, akafungua moyo wake. Na kama wenye mnamjua, maisha yake ya nyumaye yalikuwa na raha kuliko ya mbeleni. Juu ule mzigo wa dhambi alikuwa ameondolewa na Yesu. So alikuwa na amani. Ndio unaona hata akiwa mzee alikuwa anasema ningetaka niende nihubiri. Juu ni kitu kilikuwa kimembadilisha na alikuwa na ushuhuda. Kwa hivyo pia nashukuru Mungu kwa hilo, na tunaomba kwamba kila mmoja wetu na yeye hata kufa akiwa mwenye dhambi. So wacha nimshukuru Reverend na nimrudishie nafasi hii aendelee kutuongoza. Asanteni sana.